Na makampuni yanayozalisha dawa za binadamu nchini India yamehamasishwa kuwekeza hapa nchini kwa kujenga viwanda, jambo ambalo litaipunguzia serikali kutumia muda mrefu wa kuagiza dawa, ikiwa ni pamoja na gharama za manunuzi. Asilimia 80 ya dawa zinazoagizwa nje ya nchi, asilimia 60 zinatoka nchini India. Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa uhakiki ubora wa huduma za afya Wizara ya Afya Dr. Mohamed Ali wakati wa ufunguzi wa mkutano uliokutanisha wafanyabiashara wa dawa za binadamu na vifaa tiba 30 kutoka India na Tanzania, na kuongeza kuwa uwekezaji huo pia utasaidia kuifikisha nchi kwenye azma yake ya viwanda, huku akiwahakikishia upatikanaji wa masoko ya uhakika hapa nchini na nchi za ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na SADC.
Sasa hivi waelewe taratibu zetu, kwa sababu wakati mwingine matatizo makubwa yanatokana kutokana na kutofahamu taratibu za nchi katika kuingiza dawa na jinsi gani vile vile ya kufungua viwanda.
Lakini kitu ambacho tunakisisitiza sisi kama upande wa serikali ni kwamba pamoja na kwamba tunaagiza dawa asilimia 80 kutoka nje, inachukua muda mrefu sana kufika hapa. Kwa hiyo tunalozungumzia sasa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanda vyetu hapa nchini.
Akizungumzia ujio wa wafanyabiashara hao, balozi wa India hapa nchini Sandeep Arya amesema takwimu zinaonyesha kuwa viwanda vya dawa nchini humo vimesafirisha bidhaa za dawa zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 160 kwa mwaka 2016, ikiwa ni ongezeko mara tatu ukilinganisha na miaka 5 iliyopita.
So trade is an important part of it, but at the same time, I think when business people come themselves, they also engage, they try to study the market, they try to also look for opportunities for investment, for producing goods in Tanzania, which is part of the drive of government of Tanzania for industrialization.
Lakini pia tumeeleza kwamba pamoja na taratibu ambazo tunazitumia kama nchi, lakini kwa hivi karibuni taratibu zote za udhibiti wa dawa kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimewianishwa, kwa maana kwamba masharti yale ya kusajili dawa, kwa maana kuhakiki ubora na usalama wake kwa nchi zote tano za nchi zote sasa sita za Afrika Mashariki zinafanana.
Kwa hiyo tumewashawishi na kuwaonyesha ni mazingira gani mazuri ambayo wanaweza kuwekeza hapa kwetu. Lakini vile vile tukawaambia katika sheria ya manunuzi, kwa mfano mmemsikia mkurugenzi wa anayeshughulika na manunuzi MSD, ni kwamba ukiwa na kiwanda chako hapa Tanzania, sheria ya manunuzi inakupa unafuu fulani, kwa maana ya kwamba kama unashindana katika tenda, kampuni inayotoka India na kampuni inayotoka Tanzania, kampuni ya Tanzania itapewa nafuu zaidi katika tendering.
Mkoani.